Yes, hapa ni Avic Town na kikosi chetu kinaendelea na mazoezi ya kujiweka sawa, ikiwa tayari kick off ya kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika imekwisha fanyika. Jana ilikuwa gym na leo tumerudi kwenye pitch kuendelea na mazoezi. Sasa tupate kusikia kutoka kwa daktari wetu hali ya kikosi chetu ikoje. Huyu hapa Moses Etutu. Etutu, tueleze hali ya kikosi ikoje kiujumla?
Kiujumla hali ya kikosi inaendelea vizuri. Tumekuwa na majeruhi kidogo kwa kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi majeruhi wachezaji ambao tulikuwa nao wenye majeruhi nao wanaanza kurejea. Tumepata majeruhi kwa Azizi Andambwile mechi ya mwisho alipocheza, na ni alipata sprain ya ankle grade 1. Tunategemea ndani ya siku 10 ataweza kurejea kwenye majukumu yake ya kawaida. Kwa hiyo sasa yupo anauguza jeraha, lakini tunategemea ndani ya muda huu atakuwa ameshapata nafuu na kuweza kurejea kuendelea na mazoezi na mechi kama wachezaji wengine wa kawaida. Pia Boka ambaye yuko nje kwa muda, yeye naye alipata sprain ya ankle, na yeye pia tunategemea ndani ya wiki 2 atakuwa ameweza kurejea kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hali ya mpaka sasa hali inaendelea hivyo. Yao yeye sasa amerejea, hana shida, alikuwa na homa kwa muda wa wiki 2, ni alipata viral infection, lakini tumeendelea kumtibu na sasa hivi ameweza kupata nafuu na amerejea kama sasa hivi unavyoona yuko kwenye mazoezi, amerejea kama kawaida na anaendelea na vizuri, tuna mazoezi bila shida yoyote. Kwa hiyo na ndio huyo anayerusha maji, hiyo ndio yao, Sawa kabisa.
Ndio yao amerusha, amekuonyesha kwamba yuko sawa.
And then wachezaji wengine wote ni wako sawa. Kuna baadhi ambao wameenda kwenye timu zao za taifa, wote wako salama, na hao waliobaki pia wote wako salama, hamna majeruhi makubwa ambayo yameweza kuripotiwa kwa wachezaji. So far naweza nikasema hao tu ndio wachezaji ambao tutakuwa tunawamiss kwa muda wa mazoezi ya hizi siku kadhaa hadi wiki 2, Boka na Azizi Andambwile, lakini wachezaji wengine wote watakuwa kambini kama kawaida bila shida.
Jana tulianza na gym, misuli imekaa sawa, leo tumerudi kwenye pitch. Nini kinafanyika ndani ya wiki hizi za maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa sasa ni program ya kocha anaoifanya kutokana na mazoezi mbalimbali kwa wachezaji. Tunategemea kwa haitakuwa intense sana kutokana na kwamba baadhi ya wachezaji pia hawapo, lakini ni mazoezi ya kila siku ya kawaida na wachezaji wako kwenye hali nzuri tu kiafya, na hatutegemei kama watakuwa na fatigue au uchovu wowote, sababu tunafanya mazoezi karibu, ni hapa hapa Avic. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada ku prevent injuries zingine zisitokee wakati wa mazoezi, na tunategemea tutakuwa na kipindi kizuri hiki cha mapumziko wakati wachezaji wako kwenye timu zao za taifa, na hatutegemei kupata majeraha yote makubwa kutokana na tahadhari tunazozichukua kila siku.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Yes, mara baada ya kumsikia Daktari Moses Etutu, sasa tunaye nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Kipi anakizungumza yeye na kipi kinafanyika hapa katika pitch? Captain, tueleze, jana timu ilikuwa gym na leo imerejea kwenye pitch. Nini kinaendelea hasa katika maandalizi ya michuano ya kimataifa?
Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na mwalimu anatupa program zake, tunazifanyia kazi kwa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa. Kwa hiyo sisi tupo imara na tupo timamu 100%, kwa hiyo tuweza kuanza katika hiyo group stage.
Niambie, bila shaka unalo la kuzungumza na wananchi. Tuna mchezo muhimu kweli kweli wa ligi ya mabingwa barani Afrika hapa mbeleni. Pengine wakisikia neno kutoka kwa nahodha wanapata wito.
Tunaambia mashabiki wetu kwamba wasife moyo kwa kuweza kufungua mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeona wapi kuna mapungufu, wapi tulikosea, na mwalimu naye ameona, na tunafanya kazi mazoezini hapa. Nadhani katika klabu bingwa hii ni ligi nyingine, useme ni mashindano mengine katika group stage. Kwa hiyo tunaambia kwa mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Sisi kama wachezaji tuna imani wataondoka kwa furaha katika mchezo wa kwanza.
Kinachoendelea hivi sasa hapa kambini, mazoezi, namna muamko wa wachezaji, kipi ambacho players wako wanazungumza, players wenzako wanazungumza?
Tumeambiana kwamba mechi mbili zilizopita zile tulipoteza ile ishapita tayari, haiwezi kujirudia tena na haziwezi kuja tena. Kwa hiyo labda sasa hivi akili yetu yote tuna focus katika klabu bingwa kwamba tunaanza group stage na malengo yetu sisi ni kuweza kuvuka hatua na kwenda robo finali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa 100% mpaka sasa hivi. Nasubiri wenzetu ambao wamalize majukumu yao national team, tuunganike vizuri, tuwe sehemu moja na imani tunaweza kupata matokeo vizuri bila wasiwasi.
Shukrani, nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Yes, bila shaka maandalizi yako vizuri na ari na nguvu mpya kabisa kutoka kwa players wetu inaonekana. Shahidi ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha wa timu hii. Bila shaka wito wa nahodha wetu umeupata na umeusikia na bila shaka utaitika. Mwananchi, tarehe 26 tunakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal ya kutoka Sudan hapa Benjamin.
Mkapa. Kama bado hujawaza kwenda uwanjani, basi waza kuanzia sasa, na pale tutakapotangaza viingilio vya mchezo huu, bila shaka unatakiwa uwe wa kwanza kwenda kuchukua tiketi yako kwa ajili ya kuhakikisha una support kile ambacho kinakupa furaha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambayo inakupa habari kede kede za klabu yako na nambari moja, chanzo nambari moja cha kukupa habari za klabu hii. Mpaka wakati mwingine, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Bye bye.